Simulizi inakwenda kwa jina la Usiache Mbachao. Mtunzi akiwa ni Jenny Davis, cover limetengenezwa na Jenny Davis. Lakini pia unaweza ukampata kwa WhatsApp namba 06 57 36 07 na mwisho 50. Ilipoishia, sherehe kubwa ya kumpokea Nangetwa ilifanyika. Baba yake mzee Msaka akampatia zawadi nyingi kama pesa na mifugo. Uhusiano wake na binti Ndamanga ulitambulika eneo lote kwa koo zote mbili. Ilisubiriwa posa na ndoa tu, huku ikipangwa kufanyika mapema pale baba wa Nangetwa apatapo nafuu, kwani alikuwa yu mgonjwa. Lakini ndani ya miezi mitatu hali ilibadilika ghafla pale mzee Msaka alipofikwa na umauti. Nangetwa alipewa madaraka ya kurithi kiti cha baba yake, lakini hakusimikwa rasmi hadi pale atakapooa. Wazee walimkumbusha kijana yule swala la ndoa ili aweze kusimikwa na kuwa mtawala rasmi, lakini Nangetwa aliwapuuza na kuwajibu vibaya. Hakutaka tena kusikia kuhusu binti Ndamanga. Kila binti yule alipojaribu kuongea naye aliishia kukaribiwa. Wewe mwanamke, hebu acha kunisumbua, sikupendi na sikuitaki. Nangetwa, kwa nini unanifanyia hivyo mpenzi wangu? Umesahau kabisa ahadi yetu ya kufunga ndoa na kuishi pamoja. Sijasahau, nakumbuka vizuri sana, lakini siwezi kuwa mwanamke mweusi kama wewe. Utanitia nuksi tu, nataka mwanamke mweupe. Na hapa ndipo ilikuwa imeishia sehemu yetu safi kabisa ya sita. Sasa songa nayo sehemu ya saba. Bila kusahau msimuliaji wako pendwa kabisa ni Kaniban Ahmed, ambaye unaweza kunipata kwa namba za simu 07 17 72 21 mwisho 81. Nangetwa, unaninyanyasa sana, unaninyanyasa sana sababu ya rangi yangu. Nakuambia utanikumbuka. Mimi tayari ni mtawala ninayeheshimiwa na wote. Hakuna mwanamke atakayekataa kuwa na mimi, hivyo sahau mimi kukukumbuka. Kosa langu nini lakini Nangetwa? Sikutaki. Kwanza ukoo wenu ndiyo mlimuua mama yangu. Siwezi kuoa kabisa. Nangetwa, mama yako alifariki lakini hakuuliwa na mtu, ila kama nimekukosea naomba unisamehe na kutakia kila la kheri. Nangetwa alimvua binti Ndamanga kacha yenye jina lake mkononi kama ishara ya kufa kwa mahusiano yao. Binti Ndamanga alirejea nyumbani akiwa analia kwa uchungu, kwani alimpenda sana kijana yule. Nangetwa alituma mjumbe kwa mzee Ndamanga kumueleza anavunja rasmi uchumba. Mzee Ndamanga alichukia sana, lakini alikubali matokeo akiamini haikuwa riziki ya mwanaye kuolewa na kijana yule. Kumbe nyuma ya pazia kulikuwa na binti aliyetoka mjini akiwa amejichubua ngozi na kuwa mithili ya Mwarabu, huku kichwani akivalia wigi na kuwa kama mzungu. Huyu ndiye aliyemzuzua Nangetwa akamsahau kabisa binti Ndamanga. Binti Ndamanga mwenye maisha halisi ya Kiafrika. Binti yule kutoka mjini alimfundisha Nangetwa starehe na anasa mbalimbali. Wazee kila walipomuonya aliwajia juu, mwisho wakamwacha. Binti yule alimshauri Nangetwa auze mifugo, ampe pesa akanunue nyumba mjini ili wakaishi pamoja. Nangetwa alilewa mapenzi, alifanya kama alivyoambiwa, akampa pesa, lakini mwanamke yule alivyoondoka hakurudi tena kijijini. Maisha yaliendelea huku binti Ndamanga akishindwa kusahau. Alibaki kwenye sononeko kubwa, hakuwa kwenye furaha muda mwingi. Alijifungia ndani akilia. Afya yake ilianza kuyumba na mwili wake kudhoofu. Uzuri wake ukapotea. Alikuwa ni mtu wa kulala karibu masaa yote, na ikitokea amekaa nje atakaa eneo hilo asubuhi hadi jioni bila kunyanyuka. Wakati wa kula akila tonge moja huzubaa nusu saa nzima, ndipo huchukua tonge la pili. Miaka ilikatika, wazazi wake walifanya tambiko na matambiko, walihangaika kwa waganga huku na kule, hospitali kubwa huko mjini, lakini vipimo havikuonyesha maradhi yoyote.
Bila shaka Ndamanga alikuwa akiumwa ugonjwa wa moyo, ugonjwa wa mapenzi. Ugonjwa huo hauonekani na daktari wala mganga, bali akili na moyo wa binti huyo ndiyo vinajua kwamba anaumwa ugonjwa gani. Siku moja akiwa ameketi nje akiota jua, walifika vijana wawili. Vijana wale walitokea mjini na kuja kuweka kambi kijijini pale. Kazi yao ilikuwa ni kutembea nyumba kwa nyumba kufundisha neno la Mungu na namna ya kuishi kwa furaha. Siku hiyo walifika kwa mzee Ndamanga na kuanza kuongea na binti waliyemkuta akiota jua. Mzee Ndamanga alipowaona alitoa amri wafukuzwe haraka sana, lakini binti yake alizuia akihitaji kuwasikiliza. Basi waliruhusu kuendelea na mazungumzo yao kila. Basi kijana mmoja aliitwa Justin na mwingine aliitwa Emmanuel au Aimani kama alivyomuita binti Ndamanga. Siku zilisonga, ikawa kila mara wanafika pale kumfundisha binti Ndamanga. Hawakumfundisha neno pekee, vile vile nyimbo za kusifu. Watu wengi akiwemo mzee Ndamanga alivutiwa sana na uimbaji wa Aiman, na sasa alikuwa akiketi pamoja na kuwasikiliza. Ndani ya miezi 6 walijiunga nao kwenye kanisa dogo hapo kijijini. Hali ya binti Ndamanga ilirudi kuwa njema kama awali. Aliachilia msamaha na vinyongo, furaha ikarejea moyoni mwake. Ni kwa wakati huo huo Aimani alituma barua ya kumchumbia binti Ndamanga ambaye aliridhia kuvishwa pete na ya uchumba wao kubarikiwa kanisani. Taarifa zilimfikia Nangetwa ambaye miaka yote hiyo hakutaka kuoa zaidi ya kubadilisha wanawake atakavyo. Taarifa ile ilimchukiza sana, ndipo sasa alipoanza kumwandikia barua binti Ndamanga kama tulivyosikiliza katika sehemu ya kwanza na ya pili mpaka ya tatu. Basi akawa akimwandikia barua ili kutaka warudiane. Baada ya kuona swala lile limeshindwa, akaanza kumchukia mchumba wa binti Ndamanga. Siwezi kukubali, lazima nimkomeshe, aliwaza Nangetwa akinyanyuka pale kwenye mkeka na kuingia chumbani. Zikiwa zimesalia siku 7 tu binti Ndamanga afunge ndoa, ghafla mchumba wake Aimani alitoweka katika mazingira ya kutatanisha. Binti Ndamanga na familia yake walichanganyikiwa na kuanza kumtafuta Aiman. Aiman mchumba wangu hawezi kunikimbia. Naamini kuna kitu kibaya kitakuwa kimemfikia mama. Mama, mimi nampenda Aiman mama, na Aiman na uhakika ananipenda mama. Na uhakika Aiman hawezi kunikimbia mama. Naamini tu kuna kitu kibaya kitakuwa kimemfika. Namuomba Muumba awe salama. Binti Ndamanga alijisemea moyoni jioni ya siku hiyo akiwa anachuma maua bustanini, sehemu aliyopenda kukaa na mchumba wake. Mara alishtushwa na mtu akimgusa begani. Alivyogeuka alikutana na kijakazi wa Nangetwa ambaye alimpatia gome lenye maandishi kisha kuondoka pasi na kusubiri jibu. Binti Ndamanga alitulia na kuanza kusoma ujumbe ule. Ewe binti Ndamanga, unacholingia nini? Huyo uliyempenda ukazuzuliwa na sauti yake mithili ya kinanda, sasa huwezi kumpenda tena. Ni vipi atakuimbia nyimbo zile tamu tamu? Hanao tena uneni. Ndipo saa utarudi kwangu kwa magoti ukilia niweze kukustiri. Pole sana. Binti Ndamanga hakuelewa ule ujumbe ulimaanisha nini hadi siku 2 mchumba wake alipookotwa porini akiwa amepigwa sana. Alikuwa na majeraha mengi sambamba na kushindwa kuongea. Binti Ndamanga alilia sana kwa furaha ya mchumba wake kupatikana. Hakujali kuhusu majeraha wala kutokuongea. Ndoa yao ilikuwa lazima ifungwe na zilisalia siku 3 tu. Aimani alipelekwa hospitali akapata matibabu akawa sawa, lakini hakuweza kuongea. Daktari akawaambia amepata shida kwenye ulimi na taya, hivyo hataweza kuongea tena. Binti Ndamanga alilia akimshukuru Mungu muumba na kulipokea jambo lile. Aiman akiwa na bandage mwili mzima alisimama mbele ya hekalu takatifu kanisani kwao kuwapa viapo vya ndoa. Watu walijaa wakishangilia na kupiga vigelegele kanisani.
Wanakofungia ndoa ilikuwa ni mjini kabisa, lakini taarifa zote hadi eneo kanisa lililoko zilimfikia Nangetwa. Yaani pamoja na kuwa hawezi kuongea bado anampenda tu? Haiwezekani. Sasa nakwenda kumuua kabisa. Hawezi kunitia aibu, aliwaza Nangetwa akichukua pikipiki yake na kuondoka kwa kasi kuelekea mjini ambako ni mwendo wa masaa 2.5. Aliendesha kwa kasi sana, kila alipopita aliacha vumbi, na kwa vile njia za vijijini ni nadra kukutana na trafiki, hivyo ikawa nafasi kwake kuendesha kwa uhuru. Tayari ndoa ilifungwa na misa kumalizika. Sasa watu wote walianza kutoka kuelekea kwenye ukumbi nje ya kanisa kupata chakula. Walishangaa kuona umati mkubwa pembeni ya barabara inayoingia kanisani. Baada ya kuuliza kulikoni, wakaambiwa ni ajali imetokea. Kuna mtu alikuwa anakuja kasi na pikipiki. Sasa akiwa anakata kona kuelekea kanisani, akafeli na kwenda kugonga hizo chuma pembeni. Pikipiki ikamtupa, ila wamemwaisha hospitali. Kijana mmoja muuza matunda alisikika akitoa maelezo. Wakati huo huo, vijakazi wawili wa Nangetwa waliokuwa wakimfuatilia kwa nyuma walifika kanisani wakimuulizia. Ameondoka nyumbani akiwa amechanganyikiwa, tukawa na hofu anaweza kufanya fujo. Alikuwa kwa pikipiki. Alikuwa kwa pikipiki? Ndiyo. Basi ndiye huyo aliyepata ajali muda mfupi uliopita. Nendeni hospitali ya wilaya. Vijakazi wakaondoka kuelekea hospitali. Huko nyuma taarifa ya Nangetwa kupata ajali ilienea kanisani pale. Binti Ndamanga na mumewe Aiman walisikitika sana. Siku mbili baadaye wanandoa hao wapya walikuwa hospitali ndani ya wodi alimolazwa Nangetwa akiuguza mguu na mkono wake uliovunjika. Walimbebea matunda na zawadi mbalimbali. Pole sana Nangetwa, mimi na mume wangu Aiman tumesikitika sana kwa ajali iliyokupata. Ugua pole, aliongea binti Ndamanga. Ghafla Aiman alimshika Nangetwa kichwani katika hali isiyotarajiwa, akaanza kuongea. Asante Mungu kwa ulinzi wako. Matatizo yalinipata bila wewe nisingekuwa hai. Nisamehe, nimesamehe yote, nimekusamehe Nangetwa. Na kukumbusha tu alichokipanga Mungu mwanadamu hawezi kukipangua. Ugua pole. Aiman alimaliza kuongea akambusu na kumkumbatia mkewe taratibu, wakaanza kutoka mule wodini wakimwacha Nangetwa kwenye majuto. Ama kweli usiache mbachao kwa msala upitao, aliongea Nangetwa akijifuta machozi, akiuma meno na kutizama dari. Neno la mwandishi Davis anasema kwamba baada ya kupata kipya uwezo au mafanikio wengi tunasahau tulikotoka. Tunasahau wale watu waliokuwa na msaada mkubwa kwetu. Hata yule mpenzi aliyejitoa kwako kwa moyo wake wote kwa muda mrefu huonekana si kitu. Hili ni kosa kubwa sana. Vijana wengi tunafanya mtu aliyehangaika naye katika raha na dhiki, unamuacha kwa kuwa tu umehadaika na mwingine. Huyo ndiye akupandaye. Ukimwacha kuna wengine wataiona thamani yake. Pale watakapomchukua ndio utazinduka kwa majuto na kutambua wahenga walikuwa sahihi waliposema usiache mbachao kwa msala upitao. Bila kusahau, in God we trust, and we beg you as our fans to not forget to subscribe our channel and also to comment and share, but to give us a comment that how we can work, how we can control this channel in order to make you be happy and make a pleasure videos that can comfort you and make you the part of us in our community, in our channel. You are the one and the only, the one and only that fans we agree and appreciate more is you. So please don't forget to subscribe and then to comment, then share if you like this comment. And if you want to join my WhatsApp group in WhatsApp, you can check me in my WhatsApp number. And my WhatsApp number is 07 17 72 21 81. That number, you can call me or you can text me in WhatsApp. All in all, hello, hi, bye bye, and I want to say ciao. Thank you, bye bye.